Ebana, mara baada ya mchezo wa klabu Dar es Salaam Young Africans na Azam FC kutamatika katika dimba la Azam Complex pale jijini Dar es Salaam, kuna matukio tata ambayo yamejitokeza katika mchezo huo ambayo watu wengi wameweza kuyagusia, hata wachambuzi mbalimbali wameweza kuyagusia matukio tata ambayo yametokea katika mchezo huo. Kubwa zaidi ni tukio la Mudathir Yahya kumchezea madhambi Msindo, kitu ambacho kimezua gumzo kweli kweli, kwa sababu mwamuzi Arajiga hakutoa penalty kwa upande wa Azam. Utakwenda kutazama video hiyo jinsi ambavyo Mudathir Yahya alivyomchezea madhambi Msindo. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, mtazamaji wa Bongo Super Media, wacha uitazame video hii. Tazama hapo jinsi ambavyo anaingia Msindo na Mudathiri anaacha kucheza mpira na kwenda kucheza mwili wa Msindo kama ambavyo unatazama hivyo. Hakika ilipaswa kuwa penalty. Hata wachambuzi wa Azam TV walichambua kwamba ilipaswa kuwa penalty, lakini mwisho wa siku Arajiga alimeza filimbi, kwa maana hakutoa penalty kwa upande wa Azam FC, kitu ambacho kimezua gumzo kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hivyo kumekuwa na matukio ya klabu Dar es Salaam Young Africans kutowekewa penalty, kwa maana marefa wengi wamekuwa hawafuniki penalty katika lango la Yanga. Ikumbuke tu ya kwamba katika mchezo wa Simba na Yanga, Simba alipata penalty mbili za wazi, lakini refa hakufunika penalty, na leo Azam amepata penalty moja, lakini refa hajafunika penalty. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na uamuzi wa muamuzi huyu Arajiga kuhusiana na swala la Mudathir Yahya kwamba ilipaswa kuwa penalty ama haikupaswa kuwa penalty? Kwa upande wa maoni yako, kwa upande wa maoni ya wachambuzi wote, wao wamesema ni penalty. Je, wewe maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comments. Lakini pia ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.